Naam, jambo na karibu popote pale ulipo kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Naam, karibu tupate kuenenda kwa pamoja asubuhi ya leo. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 7, niruhusu tusome mstari wake wa 17 all the way hadi mstari wa 20. Kwa hivyo basi ni 17, 18, 19 na 20 peke yake. Naam, ni labda kwa kuelewa context, ni wakati ambapo Noah alifika mahali akaambia watu wajenge hiyo ark, na walipofika mahali kuna wale ambao waliamkubali na kadhalika, na ikafika wakati wa gharika. Ikafika wakati wa gharika. Naam, na wakati wa gharika utapata kwamba of course kuna wale waliamini, kuna wale hawakuamini. Kwa hivyo wacha tusome pale kitabu cha Mwanzo sura 7 mstari wa 17. Biblia inasema hivi: gharika ilidumu nchini kwa muda wa siku 40. Maji yakaongezeka na kuinua safina ikaelea juu ya ardhi. Maji yakaendelea kuongezeka zaidi nchini na safina ikaelea juu yake. Maji hayo yakawa mengi sana juu ya nchi, yakaifunika milima yote mirefu, milima yote mirefu katika nchi. Mstari wa 20, yaliongezeka hata kuifunika milima kiasi cha mita 7.5. Naam, niruhusu nifike tu pale, lakini napata kuona kwamba Biblia inaongea intentionally, of course imekusudia hivyo, kwamba kuonyesha kwamba maji yalizidi kuongezeka. Mvua ilinyesha, watu wakajua mvua ikinyesha hata inyesha aje. Of course nikipanda juu ya mti haiwezi nifikia. La ajabu ni kwamba ikanyesha, maji yakafunika miti. Wengine wakajua hata akifunika miti sisi tunakimbia twende katika ile milima mirefu zaidi. Sijui kama walijua mlima mrefu nchini Kenya ama kule uliko ama wherever. Wakakimbia katika hiyo milima mirefu, lakini mvua ikaendelea mpaka maji yakajaa mpaka hiyo milima. Na yalipofunika hata milima akasonga juu kabisa. Maana ilinyesha kwa muda wa siku 40. Ikiwa mvua ikinyesha tu kwa muda wa saa kadhaa, saa kadhaa, utapata kuna mafuriko, utapata na hizo hata si saa, dakika kadhaa. Ikinyesha ile inyanyesha nyingi, unapata drainage ziko na issue, maji tunaweza kulaumu drainage, tuseme maji yamekuwa mengi. Lakini hapa ukiangalia vizuri ni kwamba mvua ilinyesha siku 40 mfululizo. Kwa hivyo wacha tusiende kule. Kwa kifupi tu ni kwamba tuangalie tukiona kwamba maji ambayo yalikuwa yanaangamiza watu ambao walikataa kusikia sauti ya ujenzi wa safina, maji hayo hayo ndio basi yalikuwa yanafika mahali yanapopanda juu yanawazamisha wale ambao kwenye miti, yanawazamisha wale ambao walikuwa wamejificha pale msituni, kwenye milima mikubwa, yanazamisha wote. Hayo hayo maji ndio yalikuwa yanainua safina. Safina inapanda. Yaani kwa wengine ikawa basi ni kuwaumiza, lakini kwa safina ndio inawainua kabisa, ndio wanapanda juu, ndio wanapanda juu. Maana the more maji yaliongezeka, the more safina iliinuliwa juu, ilizidi kufloat juu yake. Naam, namaanisha nini pale? Namaanisha kwamba napoangalia katika maisha haya, of course tunalia kuhusiana na uchumi, tunalia kuhusiana na hali ilivyo katika nchi yetu, bei ya mafuta imepanda to the highest it has never been. Lakini basi napoongea kuhusu hayo yote, huenda tukasema oh serikali, oh tuseme ni duniani kote, tuseme whatever tutasema. Lakini kando na hayo yote ni kwamba wakati hali inapopanda kwa wengine, wewe ambao unamtumainia Mungu, Mungu akujalie kwamba wakati maisha yanapopanda juu, when the enemy rises up, God rises us up a standard higher. Na kuambatana na swala hili ni kwamba wakati vingine ambavyo vinaonekana kuumiza wengine, vinaonekana kufanya wengine walalamike, vinaonekana kufanya, mtu amenunua gari lakini anaitumia once a month, ako nalo, lakini kwa sababu ya mafuta. Ni vizuri kujipanga ndio, lakini ni ombi langu kwamba Mungu akusaidie kwamba pote pale ulipo hautakosa. Licha ya maji kuinuka juu yakisumbua wengine, nawe pia itakuwa tu ni baraka kwako. Mungu amekufungulia njia, amekufungulia mfereji, amekufungulia an income, an extra income. Mungu anakuwezesha, yani unakopa mpaka hata mwenyewe unashindwa kujielewa, unakosa kujua how. May that be our portion, kwamba tusio kulalamika tu kupe, oh unajua, oh hivi na hivi. Ndio the reality kwa ground ipo, lakini imani yako yasemaje? Unaamini kivipi? Maana kama wao maji ambayo yaliangamiza wengine ndio maji yaliyoinua juu, nasi pia kila ambacho wengine wanalalamika wakiumia kukihusu kitatumika kwa ajili ya kutuinua tu. Mungu ataingilia kati.
Na kutupa, kumultiply. Kama yule mama mafuta ambaye basi alimimina kutoka kwa kibuyu kimoja, alimimina kwa vibuyu zingine, yakajaa mpaka vibuyu zote zikajaa, yakasalia. Basi nawe pia Mungu anaweza akamultiply vitu vyako, ukawa unatumia na viishi. Kama wale samaki na mkate walitoshea watu hao 5,000 na basi nawe pia walikuwa samaki wawili na mkate, basi nawe pia ama nasi pia Mungu anaweza akamultiply ile tuko na hiyo salari yako 10,000, hiyo salari yako 2,000, hiyo salari yako 30,000, hiyo inaonekana kidogo, hiyo anaweza akamultiply. Ndio nilisikia jamaa mmoja akisema, ai, saa hizi 1,000 inanunua mafuta lita 4, ilikuwa lita 5. Kwa hivyo hiyo lita 4 unaweza weka kwa gari na ishi haraka. Mungu ni Mungu. There is nothing that is too hard with God. Ni nini kimshindacho Mungu? Hakuna. Kwa hiyo basi usije ukafika, maana hatutegemee uchumi wa nchi hii. Mtu mmoja alisema unapoangalia katika economy hii ya nchi ama unapoangalia katika bajeti yako ya kila mwezi, ukihesabu kuanzia tarehe mosi mpaka tarehe 30 ama 31, uhesabu kila kitu ambacho umefanya, utoe sadaka, ununue chakula kwa nyumba, ulipe rent, ulipe, ukiangalia hizo payment zote baada ya mwezi utagundua kwamba kama wewe unamtumainia Mungu, utagundua kwamba it is even more than what you earn. Ni Mungu ambaye amemultiply. Kwa hivyo basi kama tunaweza muamini Mungu kwa upande huo, hata katika hali hii Mungu ana uwezo. Kwa hivyo popote pale ulipo, mtumainie Bwana na atakuinua kwa hali zote. Sijui ni katika hali ipi, sijui umepatikana ukiwa katika kona ipi, lakini wacha Bwana akupiganie na akutendee. Wakati maji yanapoinuka na kuangamiza na kufanya wengine walalamike, basi nasi pia yanatuinua juu to the glory and honor of the name of the Lord. Kwa jina la Yesu. Muda uniruhusu kuendelea hivyo, basi taendelea upande ule mwingine, lakini basi Mungu azidi kutenda wema. Ni katika himizo asubuhi ya leo. Shalom.
Hosana Macheo.
Najua, asante, na tafakari tu kuhusiana na andiko hili. Muda umeniruhusu hewani kufikia pale, lakini ruhusu kidogo tu tupate kuendeleza pale kidogo. Naam, naposoma maandiko vizuri napata kwamba wakati maji yaliongezeka, wakati hali inaonekana kuwa ngumu zaidi, kasheshe inaonekana kuwa zaidi, hapo ndipo Mungu, kuna watu wakati wa COVID-19, kuna watu walikuwa wanalia kwa sababu ya hali ilivyo, na kuna wengine wakati huo ndio walijenga magorofa, ndio walijenga, ndio walipata kufanikiwa. Siongei kuhusu wale waliiba, kuna wengine ambao walifanya ufisadi na wizi na kula mali ya umma, siongei kuhusu hao. Naongea kuhusu watu ambao kuna wenye walifanya kazi genuinely. Kuna mmoja alikuwa anasema, anatoa ushuhuda vile ambavyo wakati huo ilibidi ajifunze biashara tofauti, akaanza kuleta, alikuwa na gari na akaanza kwenda huko ni Meru ama ni Embu wherever, akaanza kwenda huko Central, anakuja na maembe na anauza, na haya maembe yalikuwa anaenda, ilikuwa hot cake. Aliunda pesa kuunda, na saa hizo halipi chochote. Oh, unajua kuna malipo sijui afanya ya kulipa hapo analipa, anaenda anafungua buta anaweka hapo hapo kwa barabara, kando ya barabara, watu wananunua. Kuna watu ambao walianza kutengeneza mask, zile mask ambazo walikuwa wanavaa, wakaanza kuunda, kupata ubunifu, wakatengeneza. Walipotengeneza waliuza. Kwa hivyo walipata kutengeneza pesa, licha kwamba watu walikuwa wanalia, oh COVID-19, oh iko hivi, oh iko vile, lakini kwao ikabadilika kuwa ndio baraka. Nawe pia mpendwa msikilizaji na mtazamaji ambaye unanitizama pale, Mungu anaweza akabadilisha hali yako. Wakati huu mambo yanaonekana kuwa ngumu, yanaonekana kwenda segemnege, hali inaonekana kuwa si hali, lakini Mungu anaweza akabadilisha hali yako ukafika mahala ambapo hata mwenyewe hukudhania utafika. Inaweza ikawa wakati huu, wakati vitu vimekuwa ngumu, ndio unaweza ukajenga. Kuna saa hizi watu wanajenga magorofa, watu wananunua magari, magari hazijakoma kununuliwa. Kwa hiyo basi unaposema oh nini na nini, ndio watu wananunua zile magari. In fact saa hii niruhusu niongee vibaya ama ni vizuri, sawa. In fact saa hii kuna watu ambao wanajaribu kuuza zile magazla wako nazo. Ukienda kwenye mtandao utagundua kwamba hizi gari ndogo ndogo za kutumia mafuta kidogo zimekuwa bei ghali. Hata kwanza ukienda, niliona jana kwa zingine wakionyesha pale electric car kadogo hivi, vijana wanakaita kadudu kadudu kadogo hivi, wanauza 1.7 million, 1.7 kadudu. Lakini angalia, hiyo ni same amount of money unaweza nunua ka SUV kazuri, lakini ina consume. Ukiangalia zile watu ambao walikuwa wamenunua ma Prado, let me use, nitumie tu hizo ma SUV kubwa, unapata saa hii kwa sababu ya wengine, kwa sababu ya mafuta, of course kuna wengine wana pesa, kwa sababu ya mafuta wengine hawataki kutumia hizo gari. Kwa hivyo basi anaamua kuuza, unapata ameuza milioni 4, Milioni 5. Gari ambayo ingetoka milioni 7, 8, lakini mtu anauza milioni 4, 5. Kisa na maana ameogopa mambo ya mafuta. Kwa hivyo ndio wakati nawe pia unaweza ukafika mahali Mungu akakubariki, ukavichukua vitu kama hivyo kwa bei nzuri, maana hii mafuta haitaishi hivi milele, haitakuwa hivi milele. Kuna siku yaja, kuna siku yaja, haitakaa milele. Na hata ikikaa hivyo milele, Mungu atakuinua kuweke kiwango fulani. Kwani iko nini? Mandala, yes. I believe I'm talking, yeah? Kwa hiyo basi Mungu akutende wema. Wakati huu kila mmoja anapolia, nawe pia akuinue. Mungu atuinue kwamba mpaka watu wanashangaa, una manage aje? Au una manage aje kudrive kila siku? Una manage aje kulisha familia kila siku? Una manage aje kutunza children's home ya watoto 200? Wewe una manage aje? Una manage aje? Watu wanakushangaa. Kusomesha watoto wako, uko na watoto kiasi cha haja. Una manage aje? Kumbuka ni Jehova. Mungu akuwezeshe. Wakati gharika hiyo, maji ya gharika yanapoangamiza wengine na kuwafanya wapate kilio na kulalamika, basi nawe pia hiyo same same inafanya unainuka. Mungu anakusudia. God has a plan for us in everything. You know, everything works for good. Kuna uwezekano ukaona ni kana kwamba labda ni hali tu, ni mateso, ni shetani, lakini wakati mwingine si shetani. Mungu ameruhusu ili ajitwalie utukufu. Kwa hivyo basi acha turuhusu Mungu azidi kujitwalia utukufu katika hali zote. Mi hapa ni VMM. Ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba vile ambavyo vinafanya wengine walie, wacha Mungu naye ajitukuze ndani mwetu anapofanya, tunakuwa tunabarikiwa tu. Nilikujuza kuhusu mtu ambaye alifika mahali literally alifika mahali akimwamini Mungu, Mungu akapata kumtendea. Hali ilikuwa si hali, mpaka watu wake wanamuuliza, dadi itakuwaje? Na alikuwa ni mchungaji. Dadi itakuwaje? Mungu alikusudia mama fulani wa church ambaye ako na hoteli na vitu zikanunuliwa vizuri, lakini kuna vitu zilibaki hazikununuliwa na huwa hazibaki hivyo, na akajua hizi nikiacha zitaharibika. Na saa hizo pasta kule anaamini Mungu kwa sababu ya chakula. Mtoto amemwambia dadi, mpaka ana test imani ya mchungaji. Mchungaji akasema ngoja tuombe, tumaliza kuomba chakula kitakuwa kimepatikana. Mtoto anauliza dadi, dadi, sio unaomba Mungu, sio Mungu atuletee chakula, maana wako na chochote. Dadi akaomba, akaomba. Unajua saa hizo anaomba na hata ajui. Kidogo kidogo akimalizia anasikia mtu ananoka kwa mlango, akashindwa nani huyu? Akamtuma mtoto aende ufungue. Kwenda kufungua akapata ni yule mama mshirika ambaye basi akakuja akamwambia kuna hizi vitu nimeuza zingine zote, hizi zimebakia. Na nikahisi tu nilete kwako, nikaona ni juu nikiacha huenda zikaharibika na sipendi kuuzia watu chakula kimelala. Kwa hivyo nimekuletea, unaweza angalau wewe ndio unajua unaweza patia nani, unaweza patia mtu. Si kwamba alikuwa ameletea juu anaona ako na shida. Anamletea ndio juu mchungaji anajua washirika wake, anajua atapatia nani. Kumbe mtu wa kupatia ni yeye. Wakisema amen, mama akawa ameleta chapati, stew, mpaka na zile waru zinakuanga choma, zile waru choma ameleta. Watoto wakaamini Mungu wa baba yao pasta kweli kweli. Mungu alimwokoa mchungaji. Kwa hivyo kama Mungu alisikia maombi na kutesti imani kwa huyu mtoto, Mungu ana uwezo wa kubadilisha hali yako. Sijui ni jambo lipi linakusumbua, mtazamie tu, atakutendea. Ni Mungu mwaminifu, ni kimbilio letu, yeye ni mweza wa yote. Hivyo basi weka tumaini lako kwake na atakutendea. Wakati huu mambo yanapoendelea, tusiwe watu wa kulalamika kila wakati. Naam, kuna kiwanadamu wakati mwingine unaweza fika mahali ufeel kwa sababu reality kwa ground ni hivi na hivi, lakini usiwe wa kulalamika sana. Ukilalamika kidogo, kumbuka kunaye Mungu ambaye ndiye mweza wa yote na Mungu atakutendea. Kwa hivyo basi popote pale ulipo, sijui ni kwa hali ipi, lakini wacha Mungu akageuze mambo. Wengine wakiona tofauti, akupe kuona kuliko tofauti na upate ushindi katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mi hapa ni VMM, na ukitaka kusemezana nami pale, my private number, my personal number ni 0722 24 39 49. Ndio tena 0722 24 39 49. Unaweza piga simu, WhatsApp iko sawa, WhatsApp call pia sawa, SMS pia iko sawa, na vile vile pia waweza sema ningependa kuwa baraka kwako, pia inaruhusiwa. Unaweza ukawa baraka kwangu pale kupitia kwa namba hiyo, vile Mungu atakavyokuelekeza. 0722 24 39 49. 0722 24 39 49.
Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, nawapenda sana, na usiondoke kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu, just highlight the link and copy and share. Kuna alama ya kengele, just click hiyo alama ya kengele, inamaanisha kwamba wakati tutaenda live ama tukiupload chochote you are notified. Kwa hivyo ndio hutabaki nyuma. Kwa hivyo click your notification bell. Hapa chini kuna comment section, andika chochote kile, sema amen kama ninazungumzia, ama comment yoyote ambayo unayo. Nashukuru sana dada yangu Margaret Ngonyo ambaye ucomment kila wakati, nawe pia ambaye una comment, Mungu akubariki sana unapozidi kusupport channel hii grow, nawe pia usikose mtu wa kusema pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mi hapa ni VMM. Make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, click thumbs up inamaanisha like, na Mungu akutende wema. Na katika yote tuzidi kuamini pamoja. Mungu akupe ushuhuda anaponipa ushuhuda, atutendee mpaka watu watushangae wakifikiria tu wafisadi kama wengine ama tu wakora na wajanja, lakini Mungu amefungua avenues, several streams za income zaja upande wetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. VMM, kipenda Victor Bado Mandala, nasema hivi: maji ambayo yalitumika kuangamiza wengine ambao walikuwa wanalia wakati wa gharika, hayo maji ndio yaliinua safina juu, ndio yalifanya waendelee kuwa safe na safe money na waeka pahali palipo juu. Si Mungu akuinue. Vita ambavyo unapigwa pale kazini wakidhani kwamba wanakuangamiza, si vitumike hivyo vita kwa ajili ya kupatia promotion. Kupigwa vita kwa ndoa kwako sikutumike kwa ajili ya kuleta amani zaidi na umoja katika hiyo ndoa yako. Kupigwa vita katika sehemu ambayo unapigwa vita situmike kwa ajili ya kubadilisha hali na iwe better than before, kwa jina la Yesu Kristo. May that be our portion. Amen. Shalom. Naweza nikaongea hadi kesho, lakini kila ambacho the bottom line is, wacha hali ambayo wengine wana complain kuhusu, ambayo imelemewa wengine, Mungu akaitumie kutuweka katika kiwango kingine kwa jina la Yesu Kristo. Amen. VMM, kipenda Victor Mandala, shalom and God bless you. I love you all. Bye bye. Subscribe.